Bakar radhiallahu anhu. Siku ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipowaita sahaba zake wachangie jaishul usri, wakati ulikuwa mgumu sana, mgumu, na hapo hapo ikaja amri ya jihadi, lazima watu wachangie. Jamani, Uislamu unatakiwa kuchangiwa. Uislamu unatakiwa kuchangiwa na kila mmoja achangie kwa kiasi chake. Bahati mbaya sisi Waislamu wa sasa upande huu hatujaelewa. Tunajua tu kwamba Uislamu unachangiwa na matajiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaitia watu wachangie jeshi, jaishul usri. Sawa sawa, wanaosoma sira wanaijua habari hiyo. Nikawa nimefikia kwamba Uislamu jamani unatakiwa kuchangiwa. Uislamu unatakiwa na uchangiaji wa Uislamu atoe kila mtu. Falyunfiq dhu sa'atin wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq.
Min sa'ati mimma atahu.
Ndio Uislamu, mwenye uwezo atoe kwa kiasi cha uwezo wake, na yule ambaye kwamba hana uwezo atoe kwa hicho kidogo alichompa Mungu. Hakuna kutochangia eti kwa sababu mimi maskini alipo. Juzi nilisema katika kongamano lile la kukaribisha mwezi wa Ramadhani kwamba muda mfupi inshallah Dar es Salaam katika kila kata itakuwa na msikiti wake wa kata. Watu wengine walishtuka, Walidi unaahidi hayo itawezekana? Kwa nini yasiwezekane na nyie mpo? Nyie nyote mpo, kila mmoja katika nyie akitoa 500 500, mwenye kutoa 100 100, tutakuwa na kila kitu hapa mjini, kila kitu. Wallahi nakwambia misikiti kama hii ni midogo kabisa kwa umma tuliokuwa nao sisi. Hebu tizameni sisi wachache tuliokuwa humu msikiti cha ujaza, wangapi wako nje? Ni mpango mzuri, tuna uaminifu. Tukifanya hayo alhamdulillah tufanye mambo makubwa. Tukielewa haya kwamba Uislamu unatakiwa uchangiwe na kila mtu, mwenye fedha achangie, maskini afanye. Ndio hivyo. Usikubali kwamba we haumo katika wachangiaji, we upo katika wachangiwa. Usikubali. Mtume Muhammad alivyoitisha watu walitoa vyao, walitoa vya kutoa, pamoja na umaskini na hali ngumu waliokuwa nayo. Rudi katika sira utaona hayo. Kulikuwa ukame, hakuna mtende wala zabibu uliotoka, watu hawakupata mazao mwaka ule, wala ng'ombe na mbuzi na ngamia hawakutoa maziwa. Lakini Mtume alivyoitisha, basi mtu alijikunguta alichokuwa nacho. Saidina Abubakar akatoa kubwa. Yeye akaenda nyumbani akaja na full document za maisha yake yote, akampa Mtume Muhammad. Baada ya kuwa walitangulia, Saidina Umar alitoa nusu, yeye akasema huyu hawezi kunishinda mimi. Sawa. Saidina Uthman alitoa robo, Umar akatoa nusu, yeye akamaliza vyote, akawa mweupe ana chochote. Ngumu hiyo. Hivi mimi naweza kukwambia lete vitu vyote ukaleta dokumenti zako zote? Inawezekana? Umeona? Watu wakapiga kelele, wakasema huu mpango huyu Abubakari huyu mwenyewe mmesahau mkwe wake Mtume, huyu mkwe wake huyu mwanawe si Aisha kaolewa na Mtume. Sasa hiyo mbinu tu kati ya upande huu ili achukulie huku. Maneno si maneno, maneno.
Maneno hayo
Akajibu Mwenyezi Mungu kwamba wama lahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, illa ibtighaa, napataka hapo. Wama indahu min ni'matin tujza wama li ahadin indahu, Allah jazakallah, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda.
indahu
Alafu leo anatokea mtu anamtukana Abubakar, we bwana muogope Mungu, we bwana we. Aya hii inamhusu huyu bwana peke yake. Wama li ahadin inda Abi Bakar, manake wama li ahadin indahu, hakuna yoyote mbele ya Abubakar anayetegemea neema itakayolipwa eti kwa sababu mkewe mtoto wake kaolewa na Muhammad. La, huyu kafanya hivyo ibtighaa wajhi rabbihil a'la, kumtaka Mungu, sio kutaka pepo.
Nyie huko mswalieni Mtume.
Tumeelewana vizuri? Wenzetu walifanikiwa hivyo. Allahu akbar. Na sisi tujitahidi Haya.
Tumalize. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shetani anawaita watu wake ili aingie nao motoni, awe ni katika kundi lake motoni. Mungu atukinge na hayo. Kisha Mungu akasema alladhina kafaru adhabun shadid, wale waliokufuru watakuwa na adhabu kali yenye kuumiza. Mungu atukinge na adhabu hiyo, eh? Walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao wameamini na wakafanya mambo mema, lahum magfiratun wa ajrun kabir. Sawa, watakuwa wana msamaha na malipo makubwa. Mungu anasema hao watakuwa na msamaha na malipo Ye Mungu mkubwa, alafu anasema malipo.
Makubwa.
Jamani, inna wa'dallahi haqqu, malipo makubwa kweli. Malipo liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, liyajziyahumullahu, yani Mungu afanye ile aljazau min jinsi al-amal.
Makubwa kweli.
Aljazau manake siku zote kazi inafanana na malipo, au malipo yanafanana na nini? Kwa Mungu kazi yako ndogo, malipo makubwa. Kazi yako ni kufunga tu siku 29 au siku ngapi, lakini malipo yake makubwa. Kuswali tu dakika 10 au 15, lakini malipo yako. Kutoa tu kumpa mtu 1000, lakini malipo na msamaha juu. Kwa nini umetangulizwa msamaha? Tayib, kwa sababu mwanadamu siku zote anakosea. Mwanadamu kukosea ndo ukamilifu wake, kupatia ndo mwanadamu kule kukosea kwake ndo ukamilifu. Wala usijidai, kukosea kupo tu. Ukishakosea fanya jema, fanya tampuha, linafuta lile. Kufanya mema kunatakikana, sawa. Afaman zuyina lahu suu amali, hivi yule mtu ambaye kwamba amepambiwa uovu wa tendo lake. Yani kuna watu Mwenyezi Mungu anawataja hapa, yale mabaya yao shetani amewapambia wakaona ndo mazuri. Shetani hapa imekuja mughayyaru sigha, zuyina mabiniyu lil maf'uli, kwa sababu mpambaji anajulikana naye ni nani? Ni shetani. Moja katika vitu vinavyopelekea hilo, waliosoma balagha wanajua nani aliompambia. Shetani huwa akawapambia watu yale mabaya wakayaona mazuri matamu, umwambia akaacha kulewa, yani raha yake kwa ndo raha yake, kama tulivyosema jana, raha yake kuroga watu. Yani akimwona mtu ana bonge la tende alomsababisha yeye, anaona raha kweli kweli, ambaye mimi kiboko, unaona shipa lile, mimi yule chezea. Kaja mtu hapa ana bonge la tikiti, sasa mimi yule mchezo, simchezee mimi. Kuswali haswali, ndo kutoswali yeye ndo raha yake. Shetani ana kazi hiyo. Nikwambia shetani adui. Sawa sawa. Afaman zuyina lahu suu amali, hivi yule ambaye amepambiwa uovu wa tendo lake, faraahu hasanan, akaliona ni zuri, atafanana na mtu ambaye hakupambiwa? Jawabu la yastawiyani. Mungu atujalie katika wale ambao kwamba hatupambiwi na shetani matendo yetu maovu tukayaona mazuri. Fa inna Allaha yudhillu man yasha, Mwenyezi Mungu yeye humpoteza amtakaye, wa yahdi man yasha, na anamuongoza amtakaye. Tumuombe Mwenyezi Mungu hidayah. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Wenzetu maswahaba walifurahikia kuongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakamuomba Mwenyezi Mungu awathibitishe katika hilo. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka msikitini usiku, akawakuta maswahaba fulani wamejaa, akawauliza kitu gani kimeweka hapa? Wakaambia, ya Rasulullah, sisi tumekaa hapa kwa mambo haya. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuneemesha, kwa kutuongoza kwa dini yake, tunamshukuru. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu, tuna haja zetu, tuna matatizo. Na cha tatu tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu kwa sababu kakufanya wewe uwe mtume wetu. Mambo mangapi? Cha kwanza, nahmadullah ala ma manna bidini, ala ma manna alaina bidini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza kwa dini yake. Kwa leo sisi hicho kitu hata hatuna. Hatumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sisi ni Waislamu. Tunachukulia poa, tunaona kitu cha kawaida tu. Tunaona kitu cha kawaida, si Muislamu bwana. Sema alhamdulillah.
Ingekuwa saizi lovu lovu. Sema alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana wama kunna linahtadiya laula an hadana. Sema sana maneno hayo. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil islami famahma ibtaghaina al'izzata lighairihi adhallana Allah. Shukuru bwana kuwa Muislamu, shukuru neema kubwa, hata kama sense tano una, lakini maadamu wewe kuwa ni Muislamu. Mimi juzi nimeona bwana, kuna watu sio Waislamu ibada yao kukanyaga moto. Kukanyaga, umetandikwa moto mwingi kweli, alafu lazima upite pale ukanyage kanyage ndio unaswali. Kuna wengine dini yao haingii mpaka azamishwe kwenye maji dakika 5, achukuliwe apelekwe mtoni, aingizwe kichwa chake kwenye maji, karibu akufa, atolewe. Wewe unasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah, rahisi, sema alhamdulillah bwana, sema. Ingekuwa saizi ushakoga mara ngapi? Tena ndani huyo mtu ana nguvu cheke, anakuchukua anaenda kukuzamisha mtoni, hujui kule kuna ruba, kuna mamba. Dini hiyo sio. Lakini dini yetu nyepesi, tusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, yamekwisha. Sawa. Bahati mbaya Uislamu wenyewe tumeuacha, hatuushukuru wala hatumshukuru Mungu, na Uislamu wenyewe hatuna habari nao, tunaishi tunavyotaka sisi. Kuna bwana mmoja na maneno mimi nayapenda sana, anasema kunna ru'ata ghanamin, kunna ru'ata ghanamin fajaa alislamu fa asbahna ru'ata umami thumma tarakna hadha alislam fa asbahna ghanaman tar'ana alumamu. Anasema sisi tulikuwa wachunga mbuzi tu, tulikuwa wachunga lakini ukaja Uislamu tukawa wachunga watu. Umma wote duniani tunauchunga sisi Waislamu. Waislamu ulifikia hapo. Nyesi mnaangalia ile picha ile inaitwa nini? Sultani Ottomani, eh? Yale ile historia ni ya kweli. Sema mle kuna vitu vingi sivyo sivyo vinataka virekebishwe, lakini iko historia ya Ottoman Empire ni kweli kabisa, Daulatul Uthmaniya. Kaeni siku moja na Ramadhani huyu hapa ndugu yangu atawaeleza, au Rashidi naye hapa atawaeleza. Daulatul ilifanya kazi kubwa, litawala ulimwengu wote, ikawa hakuna mtu mwenye neno lolote juu ya Uislamu. Ilithibiti ile, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin la tahinu wala tahzan. Lakini anasema fatarakna hadha alislam, bahati mbaya tukaja kuuacha huu Uislamu, fa asbahna ghanaman, tukageuka sisi ndio mbuzi, tarana al-umam, watu wanatuchunga sisi, si ndio eh? Sasa hivi ndo sisi tunachungwa na vikia vyetu vidogo vidogo, huna kauli, huna chochote. Mwenyezi Mungu aturudishe kule. Afaman zuyina lahu su'u amali faraahu hasanan fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, fala tadhhab nafsuka alaihim hasaratin, roho yako isitoke kwa kuwasikitikia hao watu, tena washapigwa muhuri. Maneno haya yote wanayoambiwa bado tu, basi usijiue, usijiue Muhammad. Hii inaonyesha huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa yeye wakati wote hamu yake sisi tuingie naye peponi, na watu waliopita. Inna Allaha alimun bima yasnaun, hakika Mwenyezi Mungu yeye Mwenyezi Mungu alimun, ni mjuzi mno, bima yasnaun, kwa yale yote wanayoyafanya. Mwenyezi Mungu atuongoze kwa dini yake, aifanye hii Qur'ani ndio chakula cha roho zetu, lakini dini yake ndio.